Na muhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu hu mzima wa afya. Karibu, hii ni AGM MMAKUA TV. Langu jina ni ndugu Andrew G. Mrope, na hii ni simulizi ya rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa. Hayati Benjamin William Mkapa alizaliwa mnamo mwaka 1938 iliyokuwa tarehe 12 Novemba. Alikuwa rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia mnamo mwaka 1995 hadi 2005 na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mkapa alizaliwa Lupaso karibu na Masasi katika kusini mashariki ya Tanganyika. Kuanzia 1945 hadi 1951 alisoma shule za msingi pale Lupaso na Ndanda. 1952 hadi 1953 alisoma shule ya seminari ya Kigonsera akiendelea kwenye shule ya sekondari ya watawa wa Benedikto pale Ndanda hadi kumaliza O level. 1958 hadi 59 alimaliza A level pale St Francis, Dar es Salaam. Leo hii inajulikana kama Pugu Sekondari. Alipokelewa kwenye chuo kikuu cha Makerere alipohitimu mnamo mwaka 1962. Hatua zake za maisha pamoja na kazi. Aprili 1962 alikuwa afisa tawala Dodoma. Aprili 1962 alikuwa mkuu wa wilaya. Agosti 1962 alijiunga na utumishi wa Wizara ya Mambo ya Nje. Mnamo mwaka 1972 alikuwa mhariri mkuu katika gazeti la Daily News. Julai 1974 alikuwa kama afisa habari katika ofisi ya Rais Dar es Salaam. Julai 1976 alikuwa mwanzilishi na mhariri mkuu wa shirika la habari la Tanzania Shihata. Oktoba 1976 alikuwa balozi wa Tanzania pale Nigeria. Februari 1977 alikuwa waziri wa mambo ya nje. Novemba 1980 alikuwa waziri wa habari na utamaduni. Mwaka 1982 alikuwa balozi wa Tanzania pale Canada. Februari 1983 alikuwa balozi wa Tanzania nchini Marekani. Aprili 1984 alikuwa waziri wa mambo ya nje. Mwaka 1990 alikuwa waziri wa habari na utangazaji. Mei 1992 alikuwa waziri wa sayansi, teknolojia na elimu ya juu. Novemba mwaka 1995 alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hizi ni sehemu alizopita hayati William Benjamin Mkapa katika nchi ya Tanzania. Katika mwaka wa 1995 Mkapa alichaguliwa kuwa rais, msingi wake ukiwa kampeni maarufu ya kupambana na ufisadi na kuungwa mkono kwa nguvu na rais wa zamani Julius Kambarage Nyerere. Juhudi za Mkapa za kupambana na ufisadi ni pamoja na kuumba jukwaa la wazi lililoitwa Tume ya Rais juu ya Ufisadi na kuongeza msaada kwa ofisi ya kuzuia ufisadi. Muhula wa pili wa miaka 5 wa Mkapa kama rais uliisha Disemba 2005. Katika wakati wake ofisini, Mkapa alibinafsisha kampuni zilizomilikiwa na serikali akiweka sera za soko huria. Wafuasi wake walimtetea kuwa kuvutia uwekezaji wa kigeni ungesaidia kukuza uchumi. Serikali zake zilipata msaada wa Benki ya Dunia IMF na kupelekea baadhi ya madeni ya nje ya Tanzania kufutiliwa mbali. Mnamo Julai 24. Taifa la Tanzania kwa masikitiko makubwa lilipokea taarifa ya kifo cha hayati Benjamin William Mkapa kilichotokea tarehe 24 mwezi wa 7 2020. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Alifariki akiwa na umri wa miaka 81. Hakika alikuwa jemedari wa nchi ya Tanzania. Lala salama, nenda salama. Na huu ndio mwisho wa simulizi hii nzuri. Na huu ndio mwisho wa simulizi hii nzuri ya rais wa awamu ya tatu, ndugu Benjamin William Mkapa. Usisahau kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu.